Kuelekea kampeni ya Ongea na Mwanae, kila siku mambo yanakuwa yanafanyika tofauti, na leo watoto wenye mahitaji maalum wameenda kukabidhiwa baskeli zao. Hii kampeni haifanyi Mama Samia peke yake, wanaifanya na wasanii wengi wa Bongo Movie, na mmojawapo akiwa ni Chuchu Hans. So kwa leo ambacho kimetokea hapa, tena kumuuliza yeye kama mmoja wa kampeni hiyo anajisikiaje na kitu ambacho kimetokea leo. Da Chuchu, habari?
Salama.
Shwari?
Shwari tu.
Unazidi kuwaka, una look good.
Asante, nashukuru.
Ni kujitunza, ni kuzingatia brand na nini?
Hapana, mazoezi, nafanya sana mazoezi. Mimi ni mtu wa mazoezi.
Napitaga sana IG na nawasikia madada wanaipenda sana ngozi yako, wanatamani kuwa na ngozi kama ya kwako, lakini hawajui wafanye nini. So inawezekana hawana sehemu ya kukupata, so mimi naweza nikafikisha ujumbe kupitia wewe. Unatumia nini?
All right, soon. Waendelee kufuatilia mtandao wangu Chuchu Hans Instagram, soon nitawajuza na habari njema sana kuhusu ngozi yangu.
Kweli?
Yes.
Leo hauna chochote cha kuwajibu?
Leo sina, ila waendelee kufuatilia Instagram yangu.
Sawa, Mama Ongea na Mwanao ni kampeni ambayo imekuja kitukufu sana. Imeanza muda mrefu, mmekuwa mkifanya vitu vingi, vitu vya msingi, na leo tumefikia hapa, mmekuja kuwakabidhi mama wenye watoto wenye changamoto maalum. Kwako hii unajisikiaje?
Mimi kwanza nasema namshukuru Mwenyezi Mungu, pia namshukuru sana mwenyekiti. Kiukweli najivunia kuwa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao kwa sababu mwenyekiti wetu ni mpambanaji sana. Unajua hichi ni kitu cha kijamii, na ukiangalia upande mwingine mimi ni mama na watoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifeel kabisa pain yake. Yes, kwa hiyo I'm proud kuwa kwenye chama hii taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Nashukuru sana kwa sababu tunajitolea kwenye jamii, na yote hii ni kwa nia nzuri tu ya kuweza kumsupport mama, kwa sababu mama hawezi kumfikia kila mtu. Yes, kwa hiyo ni hivyo, nafarijika sana kuona kwamba tunatoa misaada, tunabezi sana kwenye jamii.
Kuna muda nimekuona ulikuwa pembeni na mtoto mwenye changamoto kama hizi. Kuna namna ambavyo ulikuwa unamwangalia. So in my mindset nitamani kujua kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria.
Najaribu kuvaa viatu vya mzazi, na kama nilivyokuambia mimi ni mwanamke na mimi ni mzazi, kwa hiyo najaribu kuvaa kile kiatu, yani na unajisikia vibaya, lakini unajua huwezi kuonyesha kwa sababu yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini unafikiria ingekuwa mimi, yani hivi. Kwa hiyo unamfeel ile changamoto ya kumlea mtoto mwenye mahitaji maalum kama vile anapitia nini.
Tayari Chuchu Hans, wewe ni producer, unafanya filamu zako, unafanya tamthilia zako binafsi, tunaziona Azam TV. Sifa ya kazi zako ambazo unafanya ni nyingi sana huko mtaani, watu wanapenda unachokifanya. Tuambie wewe, kuna kitu chochote ambacho umeandaa, either tamthilia, either movie ambayo unaweza kufanya kwa ajili kama kwa ajili inalenga hasa watoto wenye mahitaji maalum?
Yeah, kiukweli ipo katika wazo langu. Japokuwa bado sijaingia location, lakini ipo ili kuweza kuelimisha. Sisi ni vioo vya jamii, tunaangaliwa, tunaelimisha. Kwa hiyo wazo kama hilo lipo na lipo katika timu yangu, tunalifanyia kazi ili tuweze kugusa jamii tofauti tofauti, kwa sababu katika jamii kuna vitu vingi, kuna changamoto nyingi. Yes.
Hii bwana lazima nicheke. Juzi pia nimeona sehemu wanasema kwa nini Chuchu Hans ana mtoto mmoja? Yaani mashabiki wako wanatamani uwe na mtoto zaidi.
Mmoja, nina watoto watatu, wa Ray mmoja sasa.
Una watoto watatu, wa Ray mmoja. Kwa nini watu wanamjua huyo mmoja zaidi kuliko wengine?
Labda kwa sababu baba yake ni mtu ambaye ni maarufu na pia watu walikuwa na attention sana ya kutaka kumjua mtoto wa Ray kama unavyojua. Nadhani ni hivyo, na kila mtoto huwa ana bless yake. Kwa hiyo hiyo ni baraka yake mwanangu.
Na hilo la watu kukuombea ndoa na Ray.
Ni jambo la heri.
Nimeona sana watu wamekazania, bwana Ray amuoe bwana huyo mtu bwana.
Sasa hivi niko kwenye vita ya mafans, mashabiki wa kina Ray wanataka nioe, niolewe, sijui nizae hivyo. Kwa hiyo ni jambo yote ni mambo ya heri. Kwa
Lakini wewe uko tayari kuolewa na Ray?
hiyo tumwachie Mwenyezi Mungu. Mimi namkabidhi Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu changu.
Uko tayari lakini kuolewa na Ray?
Hamna mwanamke ambaye hayuko tayari kupata ndoa. Ndoa ni stara, ndoa ni heshima. Yes.
Kitu gani pia hasa kingine unazingatia? Hatukuoni kwenye scandal, hatukuoni kwenye kiki stunt ambazo wasanii wengine wamekuwa wakifanya. Wewe unazingatia nini kuepuka kufanya vitu kama hivyo?
Sijajua kwa nini mpaka inatokeaga hivyo, lakini nadhani labda lifestyle ambayo niko nayo. Yes, kwa sababu ni maisha, unajua vitu vingine vinakuja kutokana labda na mtu mwenyewe au vipi. Siwezi kuliongelea sana kwa sababu sina experience sana hivyo, kwa sababu shit happens sometimes. Sidhani kama watu ambao wanapata scandal ni watu ambao wanapendelea scandal ziwafikie. Inatokea labda emergency hivyo, lakini labda ni lifestyle yangu au sio mtu kujichanganya changanya sana na watu nadhani.
Mwana wa kiume anaitwa Jaden.
Yes.
Kitu gani ambacho hupendi kuona Jaden akikifanya?
Amna, mimi siwezi kusema sipendi hichi sipendi hichi. Unajua mimi ni mzazi, ninachokifanya tu kwamba namwombea mwanangu, Mungu amjalie, Mungu aendelee kumuelekeza kwenye njia ambayo sahihi, ambayo itampendeza zaidi Mwenyezi Mungu. Hiyo ni baraka zangu. Kwa hiyo sifikiri mabaya zaidi, nafikiria mazuri zaidi na kumwombea.
Kazi yoyote ambayo ataichagua kwa kweli ni sawa.
Kama yuko happy nayo na anafanya na anamsaidia katika maisha yake, mimi nambariki kwa sababu hata mimi sijapangiwa.
Okay.
Yes.
Nashukuru sana.
Asante.